Hii ni Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe, moja kwa moja kutoka Washington DC. Karibu kutazama taarifa mbalimbali kutoka ulimwenguni. Tanzania sasa kuboresha huduma za upasuaji ili kuokoa maisha ya watu. Faru pekee mweupe wa kiume afariki akiwa na miaka 45. Na leo tunaanza na habari kuhusu harakati za uchukuzi katika kivuko cha feri huko Mombasa, Kenya, umekumbwa na dosari hivi karibuni. Kumekuwepo na msongamano mkubwa wa watu wanaotaka kuvuka feri na wakati mwingine kusababisha hatari ya mkanyagano kwa abiria. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametembelea kivuko hicho na ametuandalia taarifa ya kivuko hicho kinachotumiwa kuunganisha Mombasa kisiwani na pwani kusini.
Mfululizo, usafiri katika kivuko cha feri ya Likoni Mombasa umetatizwa. Hii imechangia msongamano wa magari na abiria katika kivukio hicho kinachounganisha Mombasa kisiwani na kusini mwa pwani ya Kenya. Zaidi ya abiria 300,000 na magari 6,000 hutumia kivuko hicho kila siku. Hapa abiria wanaabiri feri hata kabla magari kutoka ndani ya feri. Maafisa wa usalama wa shirika la huduma za feri nchini wakiwa na kibarua kigumu kudhibiti hali.
Songa ndani, songa ndani abiria.
Feri zinazofanya kazi kwa sasa ni 3 badala ya 5. Kulingana na shirika la feri nchini Kenya, feri mbili za MV Jambo na MV Nyayo zimekumbwa na hitilafu za kimitambo. Shirika hilo limeangaziwa sana hivi karibuni baada ya video mtandaoni kuonyesha hali ya kutisha kwa usalama wa abiria. Kushughulikia hali ya msongamano, abiria wa miguu wanapewa kipaumbele kwa kuhofia vurugu, lakini hilo linawaghadhabisha madereva na wafanyi biashara.
Kutoka juzi kuanzia Friday tumpata shida sana, sababu tunaona watu wale wa Kenya Ferry, washirika la Kenya Ferry waliongeza pesa ya kuabiri feri. Na kwa ukweli sisi tuliona ya kwamba wameongeza pesa na ni nyingi zaidi, na tuliona ya kwamba services tutapata vizuri. Lakini kutoka hiyo juzi, kutoka Friday mpaka leo, mimi nimekaa hapa ni saa 3 nikiwa nangoja feri, natumia petroli, hiyo hasara yote mimi naenda.
Na hali kama tuko hapa toka saa 10 tunategemea tuvuke ili tuwahi boda, pia nako kuna shida tukichelewa, lakini kama hivi ndio tushakwama na gari na abiria hapa, kuvuka tujajua ni muda gani. Kwa kweli ni tabu kubwa sisi tunaopata hapa, sasa sisi tunakwenda mbali huko, kwa sababu sisi tunakwenda Tanga.
Ni jambo la kujirudia kila wakati, linajirudia. Sielewi sababu ni nini, lakini linajirudia, sio mara ya kwanza na naona sio mara ya mwisho.
Hii ndio taswira ambayo inakumbana na maelfu ya wakazi wa Mombasa wanaotumia kivuko hiki cha feri. Ikifika nyakati za jioni kama hivi, msongamano wa abiria na magari hushuhudiwa katika kivuko hiki, hasa wakati huu ambapo feri mbili, MV Nyayo na MV Jambo, hazifanyi kazi kutokana na hitilafu za kimitambo. Hata hivyo, maafisa wa Kenya Ferry wako hapa kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwa abiria wote wanaoabiri. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo. Na jeshi la Linda Amani DRC MONUSCO limepambana na waasi waliokuwa wamejihami kwa bunduki karibu na Ziwa Albert. Msemaji wa MONUSCO Meja Adil Ezehir amethibitisha taarifa hizo na kusema kuwa MONUSCO imewaua waasi wawili katika mapambano hayo. Ameongeza kuwa waasi ndio walianza kufyatua risasi kwa walinda amani waliokuwa wakifanya doria mashariki mwa Bunia katika jimbo la Ituri. Amesema waasi walifanya mashambulizi mawili dhidi ya walinda amani Jumatatu, lakini wanajeshi wa MONUSCO walifanikiwa kujibu kwa kufyatua risasi dhidi yao. Hali inazidi kuzorota katika maeneo kadhaa DRC kutokana na makundi ya waasi kuvamia na kusababisha maelfu ya watu kukosa makazi. Wakati hayo yanajiri, wahisani wa kimataifa wanatarajia kukutana mwezi ujao Geneva, Uswizi, kuzungumzia kuongezeka kwa janga la kibinadamu nchini humo na ukosefu wa fedha kwa watu milioni 13 walio na shida kubwa ya chakula. Mahitaji ya kibinadamu yaliyosababishwa na mizozo ya ndani yameongezeka mara mbili katika mwaka uliopita Mkuu wa huduma za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock aliwaambia wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki hii.
Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amemfananisha balozi wa Marekani nchini Israel na mtoto wa mbwa wakati akielezea kukasirishwa na sera za rais wa Marekani Donald Trump. Mahmoud amemshutumu balozi David Friedman kwa kutetea Waisraeli wanaokaa katika ukanda wa Gaza na kudai kwamba wanajenga kwenye ardhi yao baada ya utawala wa Trump kutambua eneo hilo kuwa mali ya Waisraeli. Maafisa wa ujasusi wa Marekani wanafanya doria katika majimbo ya Austin na Texas wakimsaka mlipuaji wa mabomu anayeaminika kufanya hivyo kila mara baada ya kulipua bomu la nne. Mlipuaji huyo alilipua bomu la nne na kuwajeruhi wanaume wawili ambao madaktari wanasema hali yao ya afya inaendelea kuimarika. Mabomu matatu ya awali aliyolipua yaliua Wamarekani wawili wenye asili ya Afrika na kumjeruhi mama mwenye umri wa miaka 75, raia wa Uhispania. Mkuu wa idara ya kutetea haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa ameishutumu serikali ya Syria kwa kuanzisha vita nchini mwake na kulalamikia Baraza la Usalama la umoja huo kwa kushindwa kuchukua hatua kali dhidi ya Syria kumaliza mateso kwa raia. Zeid Ra'ad Al Hussein pia ameshutumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kutumia nguvu zake kukabiliana na wahusika katika mzozo wa Syria.
Na mtazamaji, sasa tuangalie kuhusu habari za afya ambapo watu zaidi ya bilioni 5 duniani wanashindwa kupata huduma bora na salama za upasuaji na tiba ya kupewa dawa ya usingizi wakati wa upasuaji, hali iliyopelekea vifo vya takriban watu milioni 5.7 duniani, Tanzania ikiwa mojawapo. Sasa serikali kwa kushirikiana na shirika la GE Foundation limezindua mpango wa kuboresha huduma za upasuaji na kutoa dawa za usingizi. Hapa mwandishi wetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii na anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Kamisheni ya Upasuaji ya Dunia ya Lancet, Tanzania inafanya upasuaji kwa watu 484 kati ya watu 100,000, tofauti na idadi inayotakiwa ya upasuaji salama kwa watu 5,000 kati ya 100,000. Serikali ya Tanzania sasa inazindua mpango huu ambao umelenga kuongeza idadi ya watu wanaofikia huduma hizo kwa kuwezesha upatikanaji kwa urahisi wa huduma salama za upasuaji.
Tutahakikisha kama inawezekana katika bajeti zetu za Wizara ya Afya, of course hatuwezi kuweka milioni 600 US dollar, lakini kile kitakachopatikana kitakuwa kina kidhi haja ya upasuaji salama. Lakini pia kama tulivyosema, tumeomba wadau wetu wa ndani na nje ya nchi pia waweze kutusaidia katika maeneo tofauti ili kuhakikisha kwamba upasuaji unakuwa salama mwaka 2025.
Kati ya operesheni takriban milioni 250 zinazofanyika kila mwaka, asilimia 3.5 pekee hufanyika katika robo ya nchi masikini duniani, huku akina mama wakiwa waathirika wakubwa wa ukosefu wa huduma salama za upasuaji. Kama sehemu ya kuweka mazingira wezeshi kwa mpango huu, hivi sasa Tanzania inafanya ukarabati wa majengo ya zahanati 205.
Tunashughulikia swala la vifaa vya kufanyia kazi, lakini wakati huo huo tunaboresha aina ya watu watakaokuwa wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia watu watakaofanya huduma ya upasuaji, tutaangalia watakaotoa huduma za usingizi, wauguzi na wale wote ambao wanasaidia katika kufanya kazi hizi.
Mpango huu utakaogharimu takriban dola milioni 600 utakwenda sambamba na maboresho ya sera ya afya nchini Tanzania ili kuendana na mabadiliko ya mpango huu ambayo yataiwezesha Tanzania kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na huko Kenya taarifa nyingine inayogongwa vichwa vya habari ni kufariki kwa faru pekee wa kiume aina ya Northern White Rhino aliyekuwa amebaki hai duniani. Amekufa akiwa na miaka 45, shirika la OI Pejeta limetangaza. Faru huyo mweupe aliyejulikana kwa jina la Sudan alikuwa akitibiwa kwa muda katika shamba kubwa la kuhifadhi wanyamapori katika kituo hicho kwa muda kutokana na kuzeeka kwake. Faru huyo alikuwa na vidonda vilivyochukua muda mrefu sana kupona vikimkosesha kusimama na kumtesa zaidi. Madaktari wa wanyamapori kutoka kituo cha uhifadhi wa wanyama cha Dar Clavel huko Jamhuri ya Czech, Ol Pejeta na shirika la wanyamapori Kenya waliamua kukatisha uhai wake kutokana na hali ya faru huyo kudhoofika sana. Faru Sudan alikuwa maarufu sana duniani na alikuwa nembo ya kutetea juhudi za kupigana na ujangili na kuwaokoa wanyama walio katika hatari ya kuangamia. Alinusurika kuuawa porini alipohamishiwa katika kituo cha kuhifadhi wanyama cha Dvůr Králové nchini Jamhuri ya Czech miaka 1970. Alichangia kuendeleza faru wa aina yake kwa kutumika kutunga mimba kwa faru wengine na kuchangia kuzaliwa kwa faru wengine wawili wa aina yake ambao ndio pekee wamebaki hivi sasa. Na maisha ya kawaida kwa kaya kutengeneza mfumo wa maji taka na kuchimba mashimo ambayo hutunza maji machafu yanatoka vyooni. Lakini sasa hali hiyo inaweza kubadilika kwa kutumia teknolojia maalumu kufanya uchafu huo kutoka vyooni kuwa chanzo cha nishati na gesi ya matumizi ya nyumbani. Idi Uwesu tena hapa kutuarifu kutoka Dar es Salaam.
Basi kuna kitu kidogo tu tutaongeza, yanakuwa useful.
Ni maisha ya kawaida kwa kaya kutengeneza mfumo wa maji taka kwa kuchimba mashimo ambayo hutunza maji machafu yakiwemo ya chooni hadi pale yanapojaa na kuchukuliwa kwa gari maalum kwenda kutupwa eneo husika. Lakini sasa kawaida hii inaweza kubadilika kwa kutumia teknolojia mpya na kufanya kinyesi cha binadamu na uchafu mwingine unaotokana na vyakula na mbolea za wanyama kuwa chanzo cha nishati kwa kuzalisha gesi ambayo itatumiwa na kaya husika kwa matumizi yote ya nyumbani. Toka ujenzi wake ambao hutumia vifaa maalum visivyohitaji shimo kubwa hadi umri wake wa matumizi ambao hufikia mpaka miaka 50. Mfumo huu ni rafiki kwa mazingira kwa kuwa hakuna uchafu tena utakaotupwa, kwani wote hutumika kuzalisha nishati ya gesi na mwisho maji husafishwa na kutumiwa kwa matumizi mengine.
Badala ya kuwa na ujazo tu mmoja tu, kama ni tunaweza kusema kwamba ni shimo la kuweka taka fulani, lakini badala ya kusema ile shimo iwe ni kama mashine, kwamba tukaja na huo mfumo sasa tunaosema ni wa anaerobic process, kama tumemwekea Mzee Kaluvi hapa kwamba mbolea ikiingia ina umbali mrefu kupita mpaka itoke, itakuwa imeshachakata vile viashiria vya kuleta magonjwa, lakini kwa wakati huo huo inatengeneza gesi ya kupikia, wakati huo huo inatengeneza mbolea.
Familia hii ambayo imefunga mtambo huu maalum hapa nyumbani imesukumwa zaidi na shauku yao ya kupenda kutunza mazingira. Katika eneo hili dogo kuna bustani iliyojaa miti mbalimbali ya matunda na yote haya hupata maji kutoka katika mtambo huu.
Nina uwezo wa kusema kwamba mitungi yote itumike mitatu kwa mara moja, ama naweza nikafunga kama nilivyofanya hapa, pia katika mitungi mingine, kama kwa mfano ninafanya matengenezo yote kwenye mfumo, au nikiona kwamba matumizi ya gesi yamekuwa makubwa zaidi ya mahitaji yangu, kwa hiyo naweza nikafunga mitungi miwili nikabakiza mtungi mmoja. Tukitumia biogas tutakuwa tumeweza kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Na kimazingira ni kwamba kwa ule mfumo wa kawaida wa ujenzi wa vyoo ambapo unakuwa na septic tank na soak pit, ni kwamba ile maji kwenye shimo la pili either uingie gharama kuyachukua kwa gari kwenda kuyatupa mahali, ama uyaache yatiririke. Na sisi kwetu sisi hapa ni eneo ambalo liko mlimani. Kwa ina maana kwamba tungeacha maji yatiririke yangeingia kwenye mfumo ambao unaingilia na maji ya mvua na hivyo kuweza kuleta uchafuzi wa mazingira.
Ni uvumbuzi unaopaswa kuungwa mkono kutokana na matokeo chanya katika utunzaji wa mazingira na sababu za kiuchumi. Maeneo kama magereza na shule ni vyema sasa yakaanza kutazama teknolojia hii, kwani si tu watatunza mazingira kwa kutoyachafua, bali hata kutohitaji tena kuni ambazo mara nyingi hutumika kupikia. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.